Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata siku ya leo, ambapo gari moja la maofisa wa polisi liliweza kuteketezwa na wananchi ambao walikuwa wamejawa na hasira baada ya hilo gari la polisi, watazamaji wangu, kusababisha ajali ambapo mtu mmoja alipoteza maisha yake papo hapo. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwingine watazamaji wangu kuhusiana na hizi ripoti ambazo tunazipata kutoka kule Nyamira County, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkiwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, maofisa wa polisi walijipata taabani na mpaka wakalazimika kukimbilia maisha yao baada ya gari moja la polisi aina ya Land Cruiser kuhusika kwenye ajali mbaya ya barabarani, ambapo kulingana na ripoti ambazo tunazipata ni kwamba ili gari lilipoteza mwelekeo, brakes ni kama hazikuwa zinafanya kazi, na baada ya hilo kujulikana, huyu dereva akajipata taabani kwa sababu aligonga kijana moja mwenye umri wa miaka 22 na kumuua hapo kwa hapo. Na sasa baada ya hiyo ajali, watazamaji wangu, nao wananchi ambao walikuwa kwenye yale maeneo wakajawa na hasira, wakafika hapo na kuchukua sheria mkononi na kuliteketeza lile gari la polisi mpaka likakwisha kabisa. Kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen, ni moto kubwa ambao ulikuwa unaliteketeza hilo gari kabla ya the relevant authorities kufika pale na kuokoa, lakini walipata tayari lile gari, watazamaji wangu, liliweza kuteketezwa na wananchi. Angry residents burned down a police vehicle after it was involved in an accident that led to the death of a 22-year-old man in Magwagwa, Nyamira County. Hilo ni tukio ambalo watazamaji wangu lilitokea hapo jana kule Nyamira County. Ni kisa cha kusikitisha watazamaji wangu. Maisha iliweza kupotezwa katika hiyo ajali mbaya ya barabarani, na wananchi ambao walikuwa wamejawa na hasira wakaamua kulichoma lile gari na kuliteketeza hapo kwa hapo. Ingawaje wale maafisa wa polisi ambao walikuwa ndani ya lile gari waliponea, lakini mambo yangekuwa ni tofauti kama kweli wananchi wangewakamata wale maafisa wa polisi. Unajua wananchi vile walivyo, wangewasalimia kidogo, lakini tunashukuru Mungu, baada ya lile gari kuchomwa hakuna vuta ni kuvute ambazo ziliweza kushuhudiwa kati ya wananchi na maofisa wa polisi. Sasa hivi kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa kwenye lile eneo. Hatujui polisi wanalishughulikia vipi ili swala kuhusiana na hiyo ajali ambayo iliweza kugharimu maisha ya huyu kijana mwenye miaka 22. Hii inatokea watazamaji wangu, huku Wakenya wakiendelea kupinga ongezeko la bei ya mafuta, ambapo wiki hii watazamaji wangu, matatu operators walikuwa wameanzisha maandamano sehemu tofauti hapa nchini Kenya kupinga ongezeko la bei ya mafuta, na hatimaye wakaweza kutupilia mbali huo mgomo wao, lakini walipeana siku 7. Wiki ijayo, siku ya Jumanne, watakuwa wanapeana another direction kama wataendelea na kazi zao kama kawaida ama watarudi tena kwenye mgomo ili kuishinikiza serikali ya William Samoei Ruto kuteremsha bei ya mafuta baada ya kuteremsha bei ya diesel kwa shilingi 10 na kuongeza bei ya mafuta taa kwa shilingi 38. Tukiachana na hizo habari watazamaji wangu kutoka kule Nyamira County, kuna ripoti zingine ambazo ningependa kuwafahamisha kutoka kule mkoa wa Pwani, ambapo kama vile ambavyo nilikuwa nimefahamisha hapo awali, William Samoei Ruto amerudi, yuko hapa nchini Kenya na ameamua kazi bila break, hakuna kupumzika, lazima aingie ground, aendelee kuwapanga wananchi, aendelee kuwa promise, aendelee kuwaambia ni mabilioni ngapi ama ni mamilioni ya pesa ngapi ambayo ametenga kwa ajili ya kuendelea kuwafanyia maendeleo. Nataka nikupatia fursa mtazamaji wangu uweze kusikia, je, William Samoei Ruto ako na mageni gani ambayo amewaletea wananchi kutoka kwenye ziara zake ambazo alikuwa ameenda nchi ama nje ya nchi. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena jiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tumekubaliana hii Kenya hatutaki siasa ya chuki na ukabila, hatutaki siasa ya ubaguzi. Ni kweli ama si kweli? Kuna watu ambao wametuzoea na ukabila na chuki, wanaendesha ukabila huku na kule, mpaka wanawaita Wakenya wengine eti ni wasaliti kwa sababu wamekataa mambo yao ya ukabila. Mimi nawaambia wale, chuma chenu kimotoni, kuna siku mtajibu kwa nini mnawauliza ama mnawaita Wakenya wengine ati ni wasaliti. Mpaka leo Wakenya wanapoteza maisha yao kwa sababu ya siasa ya chuki na ukabila. Mimi nawaambia watu wa Pwani, Msikubali tuletewe siasa za chuki, za ukabila, za kugawanya watu, za mambo ya ubaguzi. Sisi tunataka tutembee pamoja kama wananchi wa taifa moja, taifa la Kenya. Hii pwani iliwachwa nyuma siku nyingi kwa sababu siasa duni ya ubaguzi na chuki na ukabila, na ndio tumesema kwa vyovyote Mungu atatujalia tuwaunganishe Wakenya wote. Ndio safari hiyo nilitengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja. Tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi. Kila sehemu ya Kenya ipate maendeleo, kila sehemu ya Kenya ishughulikiwe, ndio Kenya iweze kutembea kwa pamoja, tujenge utajiri, tuondoe umaskini na Kenya, Wakenya wote wajihisi ni watu wa taifa letu la Kenya. Ndugu zangu watu wa Kwale, mimi nawauliza, mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee kupanga maendeleo, tuwajengee hii barabara, tujenge shule yenu, tuunganishe stima, tusomeshe watoto, tupange mambo ya matibabu. Wangapi wanasema tuendelee na hiyo kazi jameni? Wale majamaa wengine mnawasikia ni watu wa matusi, ni watu wa fitina, ni watu wa ukabila, ni watu ambao hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda, hawajui Kenya inaelekea wapi. Na mimi nawaulizeni, wale wasitupotezee wakati. Sisi tunasema kila kiongozi kutoka MCA mpaka rais apimwe na ile kazi amefanya. Ni kweli ama si kweli? Kila kiongozi apimwe na kazi yake. Ama namna gani watu wa Kwale? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kwale, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si mnachagua MCA, mbunge, gavana, senator, rais? Si nyinyi ndio mnachagua? Nawauliza saa ile.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, huyo ni William Samoei Ruto hatimaye amerudi hapa nchini Kenya baada ya kipindi kirefu bila kuingia ground kuendelea na ziara zake za maendeleo za kisiasa na kupigia debe serikali ya Kenya Kwanza. Sasa amerudi na amerudi na ahadi kochokocho kama ilivyo kawaida, mahali ambapo William Samoei Ruto lazima apeane ahadi za kumaliza barabara, ahadi za kujenga mashule, ahadi za kutengeneza hospitali, kujengea mama mboga soko, kuimarisha mambo ya usalama. Hayo ni mambo ya kawaida ambayo William Samoei Ruto amekuwa akiyazungumzia, lakini sisi tunasubiri watazamaji wangu tuone kama haya mambo yote ambayo anazidi kuwapatia wananchi promises kama atazitekeleza kabla ya mwaka wa 2027, huku upinzani ukiendelea kumpatia tumbo joto ama ukiendelea kumpatia kipindi kigumu, anaendelea kupambana vile ambavyo atawadhibiti kina Rigathi Gachagua, kina Kalonzo kabla ya uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na mambo ambayo William Samoei Ruto anazidi kuwafanyia wananchi kwa promise ya kwamba atawafanyia kutenga mabilioni ya pesa. Je, mnaona William Samoei Ruto haya mambo ambayo amekuwa akia promise wananchi atatekeleza yote kabla ya mwaka wa 2027, ukizingatia kwamba kuna mamia na mamia ya promises ambayo William Samoei Ruto amewapatia wananchi, lakini mpaka sasa hivi hajaweza kutekeleza, ama kama zingine zimeanzishwa unapata kwamba miradi ilifika mahali alafu ikakwama. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, share na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msena bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.